Ndugu zetu wa chama cha Chadema walipata uhuru mkubwa sana kufanya maandamano, kufanya mikutano ya hadhara, kuzunguka sehemu mbalimbali nchini, na katika mizunguko yao wamezungumza mambo mengi. Wametutuhumu wana CCM, wameituhumu serikali ya Chama cha Mapinduzi, wamemtuhumu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo ya uongo. Hatukatai kukosolewa, hatukatai kusahihishwa, lakini hatukubali kuzuliwa wala kushutumiwa kwa mambo ambayo hayapo au ni ya kutunga. Kubwa walilofanya katika mizunguko yao, ambao wao walidhani ni mtaji mkubwa sana, ni kujenga chuki miongoni mwa Watanzania, kujenga mfarakano miongoni mwa Watanzania. Hiyo ndio alikuwa ajenda yao kubwa. Wakaenda mbali zaidi, wakaanza kuzusha jambo ambalo wanataka kuligeuza kuwa agenda yao ya uchaguzi kuanzia sasa mpaka 25, kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina rais Mzanzibari ambaye anataka kuihujumu upande huu wa bara wa Muungano. Wanataka Watanzania waaminishwe, wajenge chuki juu yao ili iwe agenda yao ya ushindi. Nadhani wameshindwa. Katika mzunguko wao wamekuwa na hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza wamezungumzia juu ya katiba. Hoja yao ya pili wamezungumza sana juu ya sheria ya uchaguzi. Hoja yao ya tatu wamezungumzia juu ya muungano na kutaka kuleta mfarakano kati ya bara na visiwani na kuonyesha kwamba visiwani wanafaidika zaidi kuliko bara. Na mwisho wamekuwa wakizunguka na agenda ya kuligawa taifa katika majimbo. Hii ni sera ambayo wamekuwa nayo muda mrefu sana. Sasa ningependa kuzungumza machache kuhusu kila moja, na ningependa nami nizungumze kuhusu nini msimamo wa Chama cha Mapinduzi. Kuna mtu mmoja Mjerumani wakati wa enzi za Hitler alikuwa anaitwa Goebbels. Huyu Goebbels alikuwa maarufu sana wa kuzua mambo, wa kutengeneza uongo, na ana kanuni ameitengeneza ya unazi. Kanuni inasema hivi: tengeneza uongo, urudie mara kwa mara mpaka watu wauamini. Ndicho wanachofanya ndugu zangu wa Chadema. Wanasema uongo, wanaurudia kila wakati ili Watanzania wauamini. Sina shaka hata kidogo, Watanzania hawaamini hata kidogo. Na kanuni hiyo wanayokwenda nayo watashindwa nayo. Nianze na katiba. Wanasema wanataka katiba mpya, na ninyi ni mashahidi. Tulikuwa na mazungumzo na ndugu zetu wa Chadema mwaka mzima, tunazungumza nao, wakatuambia hivi, Lazima tuwe na katiba mpya. Tukasema kwamba sisi kwa maoni yetu jambo hili si la sasa, kwa hiyo sio agenda yetu. Wakatushawishi, sio wao tu, na taasisi mbalimbali za kidini, za kiraia, kwamba CCM kubalini kwamba katiba muhimu. Mwaka jana, katikati ya mwaka jana, Halmashauri Kuu ya Taifa ikakubali kwamba katiba CCM inaikubali. Ina maana gani? Kwamba sisi ukiwa na hoja tunasikiliza na tunaikubali. Kwa hiyo tumeikubali katiba. Tunachobishania ni lini. Lakini sio hivyo tu, tulikuwa kwenye baraza la vyama. Baraza la vyama linahusisha vyama vyote nchini, na wote tulikubaliana kwamba katiba muhimu. Tunachobishania nini? CCM hatukatai, na Watanzania wanaitaka katiba, nasi tunakubali. Kwa hiyo kimsingi katiba hatukatai, lakini wenzetu wanataka katiba leo. Katika kile kikao tulichokuwa nao walituambia, tunaelewa katiba hii haitakuwa leo wala mwaka huu wala mwaka ujao, tunawasihi mtamke kwamba uwepo wa katiba. Nasi tukakubali, tukatoa tamko kwamba Chama cha Mapinduzi kinakubali kuwepo kwa katiba. Muda mwafaka tutakubaliana, tutaketi juu ya namna gani tutakwenda kutengeneza hiyo katiba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati nadhani ilikuwa tarehe 8 au sijui tarehe 3 mwezi Disemba mwaka 2023, wakati anaondoa zuio la mikutano ya hadhara, alisema hivi kwamba sisi tunakubali kutakuwa na katiba, tutaangalia, je, tuchukue katiba mpya kabisa na tume mpya kabisa, au tuchukue katiba iliyopendekezwa tuangalie mapungufu yake, kwa kuwa imeshapita miaka 10, tuirekebishe, au tuchukue mchanganyiko wa katiba ya sasa, katiba ya Warioba, katiba pendekezwa, ili tupate katiba mpya. Haya mambo yanahitaji muda, yanahitaji tafakuri. Wenzetu wanasema hapana, tunataka katiba sasa. Lakini katika ule mkutano wa hadhara ambao ulifanyika pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam, vyama vyote vilikuwepo. Rais alisema katiba mpya haiwezi kuwa jambo la vyama vya siasa peke yao. Na hapo ndipo mgogoro ulipo kati ya Chadema na Watanzania wengine. Nchi yetu imekuwa na katiba, na katiba yetu imebadilishwa mara 14. Kumekuwa na marekebisho ya katiba ya Tanzania mara 14. Lakini ukitizama mara nyingi sababu zilizofanya katiba kubadilishwa sio mambo yaliyohusu wananchi, ni mambo yaliyohusu maeneo matatu: yaliyohusu siasa, yaliyohusu madaraka na yaliyohusu uchaguzi. Kila mabadiliko yalivyotokea, Labda mara moja tu ambako iliingizwa tangazo la haki la binadamu za dunia, lakini mara nyingi ni mambo ya siasa, mambo ya madaraka na vyeo na mamlaka na mambo ya uchaguzi. Hata msukumo wa sasa wa Chadema lengo lake ni uchaguzi. Niwape mfano michache ya mabadiliko ya katiba. Mabadiliko ya pili na ya tatu ya katiba yalihusu masuala ya muungano na nafasi ya Zanzibar kwenye Jamhuri ya Muungano. Mabadiliko ya tano peke yake ndiyo yaliyohusu jambo linalohusu watu wote, tamko kuhusu haki za binadamu. Badiliko la nane lilikuwa linaleta mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu. Badiliko la tisa liliweka kwenye katiba uteuzi wa waziri mkuu na namna ya kumwondoa waziri mkuu bungeni, lakini ikaweka na kifungu kingine juu ya namna ya kumwondoa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia mamlaka ya wabunge. Mabadiliko ya 12 yaliingiza ukomo wa urais kuwa vipindi viwili, na mabadiliko ya 14 yaliongeza idadi ya kina mama kutoka 20% kwenda 30. Hiyo ni baadhi ya mifano ambayo nilitaka niitoe mbele yenu kudhihirisha kauli niliyoisema awali kwamba mara nyingi katiba ikisukumwa hoja zake ni tatu: siasa, madaraka, uchaguzi.